Jina langu ni Profesa Ganka Daniel Nyamsogoro kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, ni kaimu naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma. Tumekuwa na kikao hapa Mwanza jioni ya leo. Tumekutana na wahitimu wa Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na wahitimu waliokuwa IDM Mzumbe kuzungumza mambo mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na kujadili rasimu ya katiba ya Association ya Alumni, Mzumbe University Alumni Constitution, pia kujadili mikakati mbalimbali ya kushirikisha namna ambavyo kunaweza kuwa na ushiriki wenye tija kati ya Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na mahala pa kazi, yani University Industry Partnership, pamoja na mikakati mbalimbali ya namna ya kutambua mchango wa wahitimu mbalimbali wa Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa muda mrefu sasa tumekuwa na wahitimu wengi wenye sifa mbalimbali, lakini kama chuo tumekuwa hatuna namna au forum inayotuunganisha kuweza kupata mrejesho kutoka kwenye soko, kutoka kwa alumni wetu hawa, na pia kutambua mchango wa kile ambacho wanafanya. Sasa tunatamani kuwe na utaratibu kama taasisi, kama chuo, namna ya kutambua mchango wao, na pia kuwatambua na hivyo kuwainua katika fani zao na kuwafanya pia waweze kurudisha kile ambacho wamekipata kutoka Chuo Kikuu Mzumbe kwa wale wanaoendelea. Kwanza ni kuwa inspire, kuwatia moyo kwamba kile wanachokifanya hata wao wamepitia, lakini pia kupata mchango wa kile kinachoendelea katika mahala pa kazi na namna ambavyo tunaweza tukaboresha kile ambacho kinaendelea pale chuoni kwa sasa. Wanafunzi wetu wanapomaliza, ajira zinakuwa ngumu kidogo. Unapoenda mahali pa kazi unaambiwa una uzoefu. Sasa katika mahusiano haya kutakuwa na mambo ya internship. Wahitimu wetu wanaweza wakasaidia katika upatikanaji wa fursa za mazoezi baada ya kuhitimu, lakini mazoezi wakiwa chuoni pia, field attachment, lakini pia wanaweza wakasaidia katika networking na kukuza biashara zao. Kuna watu wengi sana ambao wamefanikiwa sana, na wapo wafanyabiashara, viongozi na kadhalika. Kwa mfano hapa Mwanza, tuko Mwanza sasa, tuna alumni wetu ambaye amefanikiwa na tunajivunia, Bwana Msafiri Mswahili yupo hapa Mwanza, ni alumni wa Mzumbe na anajivunia pia kuwa Mzumbe ilimwandaa kuwa jinsi alivyo. Tuna viongozi wengi ambao wamefanikiwa, wamekuwa makatibu wakuu kiongozi, Mzee Ombeni Sefue Luhanjo, mama yetu Anna Makinda, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni alumni wa Mzumbe. Kwa hiyo wapo wengi ambao wamefanikiwa, orodha ni ndefu sana katika fani zote. Kusanyiko hili kwanza ni chachu ya kuanzisha mahusiano, lakini tumesema tutapata mrejesho kutoka kwenye soko. Tuna program zetu kila baada ya miaka 3 wanahitimu, lakini mabadiliko katika soko tunahitaji tupate mrejesho kutoka kwa wale waliohitimu Mzumbe, vitu gani vinawasaidia, vitu gani haviwasaidii, na namna ambavyo tunaweza tukaboresha. Kwa hiyo tunaangalia kabisa kwamba mahusiano haya, mwanafunzi akiwa katika masomo anaweza bado akapata vionjo vya mahala pa kazi na hivyo kuboresha ufanisi wake anapokuwa nje ya masomo yake. Nitoe rai kwa Watanzania wote wanaonisikiliza na hasa wale waliomaliza Chuo Kikuu Mzumbe kujiunga na association hii. Tutakuwa na mkutano tarehe 24 Novemba ambapo tutaenda kupitisha rasimu ya katiba yetu, lakini tutakuwa na marathon kubwa sana tunaiandaa, tutaendelea kuitangaza tarehe 23 Novemba. Lakini zaidi sana mpaka sasa tuna wahitimu zaidi ya 23,000 ambao tayari wamejiunga na kanzidata yetu. Tunaomba wale wahitimu ambao bado wajiunge. Taarifa kamili zinapatikana katika website yetu www.mzumbe.ac.tz.
Naitwa Rahab Malabeja. Mimi ni mhitimu wa Mzumbe na pia ni mwenyekiti wa wanafunzi waliomaliza Mzumbe, tuseme waliomaliza Mzumbe nyuma, wanaoishi mkoa wa Mwanza na viunga vyake. Tunatarajia kuboresha umoja wetu kwa sababu nia hasa ni kuboresha umoja wetu, kupeana channels, Na kusaidiana kwenye mambo mbalimbali ya kitaaluma na vitu kama hivyo, yes.
Kama moja ya wanafunzi ambao wamepita Mzumbe, umeona wenzako ambao labda walikutana na changamoto gani ambazo unaona kabisa kwamba kupitia kusanyiko hili basi mtakwenda kuzitatua hizo changamoto?
Kuna wengi wana changamoto za kukosa ajira, wengine wana changamoto, labda wengine walikuwa wanaulizia kama chuo cha Mzumbe Mwanza kitafunguliwa lini na lini. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na maswali ya kujiuliza ambayo leo sasa tumepata majibu, na pia waliokuwa hawana connection na nini tunaweza tukawa tunapeana wenyewe hapa hapa connection. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatusaidia watu kupata ajira waliokuwa hawana, hata watu kubadilisha connection walizokuwa nazo wakapata zile maslahi zaidi. Ndio.
Kwa upande wa wanawake, connection kupatikana kwa upande wako unaweza ukasema kwamba ni rahisi, au nyinyi kwa nyinyi kama wanawake hampeani channel kwa wale, hususan kwa wale ambao mlisoma Mzumbe?
Sisi kwa sisi tunapeana channel. Mfano mimi binafsi nilipewa channel na mwanamke mwenzangu, ni vile tu ile kuinteract na ile sisi kwa sisi, lakini wanawake wote kwa wanaume wote tuko tunapeana channels. Yes, regardless tu mtu yuko sehemu ambayo anaweza kumvuta mwenzie.
Baada ya kusanyiko hili unaiona wapi Mzumbe mpya?
Naiona mbali sana. Naona kuna project nyingi nyingi tutatengeneza za maendeleo, tutapeana support, tutapeana pongezi, tutapeana recognition wenzetu ambao wanafanya vizuri, watatufundisha. Nadhani tutafika mbali sisi ambao ndo tumemaliza chuo juzi juzi.
Kwa jina naitwa Irenus Mlowe. Mimi ni alumni wa Mzumbe. Nimefurahi kuwa pamoja na alumni wengine katika cluster yetu hii ya Mwanza. Imekuwa ni bahati tumekuwa na wajumbe wa kutosha, lakini pia vile vile tumepata fursa ya kuwa na coordinator ambayo tumejadiliana mambo kadha wa kadha ya kuhusu namna ya kuweza kuboresha alumni yetu hasa hasa kwa ukanda huu wa Mwanza. Tunategemea kwamba alumni, kusanyiko hili la alumni lingekuwa na manufaa sana, na tumetoa mawazo yetu, maoni yetu juu ya namna ya kuweza kuboresha na mahusiano ya chuo na alumni. Tumeona namna nzuri ni ya kujenga connection, linkage kati ya wanafunzi waliokwisha maliza na wamekwisha kuwa katika soko, katika industry, na wale ambao bado wapo katika vyuo. Kutakuwa kuna faida kubwa sana kati ya wale ambao tayari wapo katika industry, katika maana ya kuweza kutoa uzoefu wao, kuweza kutoa success stories, lakini kwa ajili ya kuweza kutoa mentorship. Tungependa kwamba alumni iwe ni forum ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanatoka katika vyuo wanapata fursa ya kuweza kuendelea kujifunza, hasa hasa tukizingatia kwamba katika ulimwengu tunaoendea sasa, tulionao sasa, ni ulimwengu wenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajiandae waweze kuwa competitive, lakini juu ya yote, lakini wanapaswa kuwa na ujuzi ule ambao unahitajika katika soko la ajira, lakini pia vile vile katika kujiajiri. Kwa hiyo kama wanapenda kujiajiri na kuna wana Mzumbe alumni ambao wamekwisha jiajiri, hawa wangekuwa wanatoa fursa kwa ajili ya hawa vijana ambao wanatoka vyuoni kuweza kujifunza, na wakishajifunza wanaweza kupata fursa ya kuweza na wao kuweza kuiga mawazo ambayo wenzao walikwisha yatekeleza tayari. Lakini jambo la msingi ambao tumependekeza kwa chuo ni kwamba program ya internship iwe ni program ambayo ni program ya hiari, lakini mtu akifanya itakuwa na manufaa kwake, na chuo kitambue, hata ikiwezekana kiweze kutoa cheti kuweza kutambua kwamba mwanafunzi fulani alihudhuria katika internship, na katika internship hiyo ili basi aweze kuongeza ujuzi wake wa kazi. Kwa hiyo internship katika taasisi mbalimbali, lakini pia vile vile katika taasisi nyingine za kibiashara, ventures mbalimbali zinaweza zikamsaidia kuweza kupata ujuzi wa ziada ambao hakuweza kupata alivyokuwa chuoni.
Kwa jina naitwa Dr. Daudi Pasco Ndaki, ni coordinator wa Mzumbe Alumni.
Mzumbe Alumni ni mmoja wa wanafunzi waliowahi kusoma Chuo Kikuu Mzumbe na iliyokuwa IDM. Kikao cha leo kilikuwa ni cha kukusanya maoni kutoka kwa wadau juu ya namna bora ya kushirikiana kati ya wahitimu wa Chuo Kikuu Mzumbe na IDM na Chuo Kikuu Mzumbe. Lakini pia kikao hiki kilikuwa ni muhimu kwa ajili ya kupitia rasimu ya katiba ya umoja wetu huu ambao tutakwenda kuanzisha rasmi kwenye mkutano wetu mkuu wa mwaka utakaofanyika tarehe 24 Novemba Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo kikao hiki kwa ujumla kimetoa maoni mbalimbali ambayo yatakwenda kuboresha katiba yetu, lakini pia mahusiano kati ya Chuo Kikuu Mzumbe na wana alumni. Kikubwa ni ushiriki wao kuona kwamba na wao ni sehemu ya Chuo Kikuu Mzumbe. Kila mtu ana nafasi hata kama alishatangulia mbele ya haki katika kuchangia au alishawahi kuchangia maendeleo ya Chuo Kikuu Mzumbe. Utaratibu huo upo nadhani ulishafanyika na upo.
Okay. Tunaona sasa moja.
Kikubwa ni kuwaleta wana Mzumbe au IDM waliowahi kusoma chuo chetu kuja kushiriki pamoja kuboresha afya, lakini pia ni kukumbuka kumbukumbu za aina mbalimbali walipokuwa chuoni. Pia katika kikao hiki tumezungumzia mbio ambazo zitafanyika mwezi Novemba, mbio za marathoni, ambapo washiriki watakuwa ni wanafunzi waliowahi kusoma Chuo Kikuu Mzumbe na IDM. Tutakuwa na mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 na zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Utaratibu wa kushiriki katika mbio hizi ni utaratibu wa marathon kama marathon zote zinavyofanyika, ni kwamba watu watahitajika kujisajili na kuchangia kiasi fulani cha hela ili waweze kupata t-shirt na vitu vingine ambavyo vinatakiwa katika marathon.